Waheshimiwa viongozi, tunapozungumzia uwekezaji katika rasilimali watu ni kuhakikisha kwamba uwekezaji unaanza tangu mtoto anapozaliwa, kwa maana ya upatikanaji wa lishe bora na chanjo stahiki ili kuondoa udumavu ambao mara nyingi hupunguza kiwango cha uelewa na uwezo wa kusoma vizuri kwa watoto hao. Ili kuhakikisha tunaweka msingi mzuri wa elimu, tunapaswa kuwa na maandalizi mazuri ya elimu na hasa elimu ya awali kwa ajili ya kuandaa watoto kimwili, kiakili, kiismu au kijinsia na kiubunifu. Jambo jingine, ili elimu itoe matokeo chanya, ni lazima kuwa na mitaala yenye kukidhi matakwa ya soko la ajira. Kwa mfano, uwepo wa mapinduzi ya nne ya viwanda yameleta mabadiliko makubwa katika sekta zetu za afya, elimu, biashara, teknolojia pamoja na mahusiano na mwingiliano wa kijamii pamoja na usafiri na usafirishaji. Hivyo basi, ni wajibu wetu kuhakikisha Afrika hatuachwi nyuma, tunazitumia fursa hivi vizuri. Hatuachwi nyuma kama ilivyokuwa kwenye mapinduzi haya ya matatu yaliyopita, mapinduzi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Haya ya nne, Afrika ni wakati wetu kuyatumia vizuri.